CarryMastory ameweza kuibua video kipindi ambapo Shuu na mume wake Deo, ambapo kwa sasa wameshaachana, walipokuwa wakifunga ndoa. Sasa CarryMastory bwana ameposti hiki kipande ambacho Deo alikuwa akilia kweli kweli wakati wanafunga hiyo ndoa, na CarryMastory akasema kwamba jamani, wanaume sio wa kuamini aisee. Maskini kumbe kaka wa watu alilia kwenye ndoa na haijamaliza hata mwaka. Anasema wambea sasa, hebu naomba kuuliza hapa, nani kamwacha mwenzie kati ya Shuu na mumewe?
Lia, lia mwanangu, lia. Lia. Can I get it all? Lia, lia mwanangu, lia. Lia. Can I get it all?
Huyu akaja akasema huyu jamaa mzembe sana, hajaweka goal mpaka anatolewa benchi mchezoni. Huyu akaja akasema kazingua sana, ukute demo alikuwa anammezea pitu ndugu yetu. Huyu anasema kwamba watajua wenyewe, aliyewaambia siku hizi kuna kuoana ni nani? Ndoa zimeshamezwa na sheria, kwamba ndoa zimeshamezwa na sheria hasa kwamba sasa ni chapa ilale. Huyu anasema kwamba mimi namtaka Anko Deo jamani. Huyu akaja akasema kufa kufaana sio. Huyu akaja akasema kwamba du, namtaka by force by power. Kamelia na kulia lakini wapi aisee. Kwani wameachana jamani? Please anayejua. Anasema hemu na wewe uolewe unenepe kidogo CarryMastory. Huyu anasema kwamba hakulia huyo muhuni tu, tunaijua hiyo. Huyu akaja akasema kwamba kama mwanamke ndio tatizo je? Huyu anasema kwamba du, ni Shuu ndo atakuwa amemwacha mwenzie. Huyu akasema pia kwamba ila wanaume alizidi na yeye kufeki, ndio maana imekuwa ni rahisi kujichanganya na kugundulika. So huyu hapa anasema kwamba jamaa alizidi kufeki, ndio maana imekuwa rahisi kujichanganya na kugundulika. Kwa hivyo jamaa alikuwa na feki au sio? Kwa sababu kwamba hapo alifuta tu, hakulia bwana we, umeona chozi hapo? Ila wanaume bwana kutulia labda wa paralyze. Kwa sababu kwamba ndio mwambieni mwenzenu aliye, kwamba ndio mwambie mwenzenu aliye. Huyu anasema kwamba teknolojia. Wanaume ni watu wa kuamini, ila vibenteni sio wa kuamini kabisa.